Huyo mtu mimi nilitafutiwa tu na kaka yangu. Kaka yangu wa baba mmoja mama mmoja. Ameniletea yule mwanaume na mimi sikuweza kumkataa kwa vile nilikuwa na ziki ya kuolewa. Lakini tokea alivyoniacha huyo bwana huyo ndo amenipa matatizo haya, manake ameniloga uchawi.
Mambo vipi mfati yetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa, na nikukumbushe time hii hapa kusubscribe kwa wewe ambaye bado ulikuwa hujasubscribe na kushare kwa marafiki, ndugu, jamaa na majirani ili wapate kujua ni kipi ambacho huwa kina happen huku Fety Media. Jamani, jamani, leo mbele yetu tuko na mama. Kwa haraka haraka ukimwona unaweza kumjaji unavyojua, lakini tu nikushauri kwa mambo aliyopitia, mambo magumu mazito ya kusikitisha, fuatana nasi ili kwenda kujua ni kipi ambacho kimemfanya kimemweka yeye hapa. As you know, mpaka mtu awe hapa kuna kitu ambacho amepitia mwenyewe, ni situation ngumu ambayo anashindwa kuivumilia, kwa anaona ni heri tu nikashare na wafuatiliaji wetu wa Fety Media, aidha kwa ushauri, hata kwa msaada pia. So nakusi fuatana nasi ili kwenda kujua mengi kuhusiana na mama yetu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Inakushikia. Unaitwa nani?
Naitwa Mwachumu Juma Sagala kutoka mkoa wa Pwani.
Mtoka Pwani.
Wilaya ya Kibiti.
Tungependa kujua na wafuatiliaji wetu wangependa kujua kipi kile kilichokusibu mama yetu.
Mimi kuna kitu kilichonisibu. Nimeachwa na mume wangu. Huu ni mwaka wa 3. Tumezaa watoto 5. Na hata hivyo ameniacha, amenipa talaka. Lakini tokea alivyoniacha mpaka sasa watoto amenisusia, watoto 5 na wote wanasoma.
Okay, tungependa kujua sasa baada ya yani, tungependa kujua mlikutana vipi na wewe mume wako ambaye amekudivorce.
Huyo mtu mimi nilitafutiwa tu na kaka yangu. Kaka yangu wa baba mmoja mama mmoja. Ameniletea yule mwanaume na mimi sikuweza kumkataa kwa vile nilikuwa na ziki ya kuolewa. Uuni nimekaa sana, nimeolewa. Nilivyolewa tumekaa, tumezaa watoto. Nimeanza mtoto wa kwanza kumzaa mtoto mwanaume, akaja wa pili mwanaume, akaja wa tatu mwanamke, akaja wa nne mwanamke, akaja wa tano mwanamke.
Pengine unaletewa mara ya kwanza, unaletewa huyo mume na kaka yako. Je, ulimuuliza kaka, huyu mtu umemjua vipi? Umemjuaje tabia zake kwamba tunaweza tukakaa na kufanya maisha yakawa mazuri kutokana na wewe umesema huni umefanya sana mambo ukaamua kutulia.
Nilimuuliza yeye akaniambia huyo mtu ni mtu maalumu sana, na mimi nikaweza kumkubali.
Pengine alikuwa ni rafiki yake au ilikuwa tu ni ujanja hapa na pale kutaka mahali na vile.
Alikuwa ni rafiki yake, lakini tulivyokaa hiyo miaka hiyo tulivyozaa watoto wetu hao hapo, yule bwana ndo akaanza kunifanyia vitendo, akaenda kuoa mke wa kwanza, akaoa mke wa pili. Maisha pale akaanza kuwa magumu. Yalivyokuwa magumu ndo akawa ananitesa, ananitesa, anaendelea kunitesa, tukula tabu, kila kitu shida.
Na pengine mlikuwa mmebahatika kufunga ndoa?
Tulifunga ndoa ndio.
Mlifunga kabisa kabisa. Kipindi hicho mko na watoto wangapi?
Tumefunga ndoa. Kipindi hicho hatujapata hata mtoto mmoja tulivyofunga ndoa.
Na vipi sasa yale maisha ya ndoa pale katikati, hamna mtoto, mko nyie kama nyie, alikuweje?
Maisha yalikuwa mazuri hivyo hivyo tu, sio maisha mazuri kivile, ndio hivyo hivyo tu, lakini
Lakini kuna baadhi ya ule upendo, vitu mnashirikishana,
vitu tunashirikishana, biashara tulikuwa tunafanya, lakini yeye alipoanza vile kuanza kwenda kuanza kuoa, kuongeza wanawake wengine kuoa, pale maisha ndio yakaanza kuwa magumu.
pengine tungejua sasa, maana ametoka ukumgundua ni kwa haraka kwamba ameshaanza kutoka na wanawake wengine huko. Pengine wewe pale sababu ambazo zikakupelekea labda kuanza kumuhisi au kumjua aidha ana mke mwingine au ana mchepuko nje, ni sababu zipi pale au vitu gani alivyokuwa anafanya pale nyumbani wewe direct kakufanya kama uone huyu mtu atakuwa na mahusiano mengine nje
Kwa kule kwetu mtu akiamua tu anakwenda kuoa tu.
bila taarifa kumshirikisha mke?
Bila taarifa anaenda kuoa tu. Akijisikia tu, hata kama uwezo hana, lakini yeye anaenda kuoa tu.
Na vipi kwenye dini ya Kiislamu, si lazima umshirikishe mwenza wako kwamba anaenda kuoa mke mwingine
Ndio lazima umshirikishe, lakini yeye hakuweza kunishirikisha.
kutokana na tamaduni za huko nyumbani kwenu?
Hakuweza kunishirikisha wala nini, kaenda kaoa, kakaa, akarudia tena, kaoa tena mke mwingine, mimi watatu, tukawepo watatu pale.
Tungependa kujua sasa, ndoa alifunga kati wewe una watoto wangapi? Ndoa ya mwanamke wa kwanza nenda kumuoa.
Mimi nishazaa watoto wangu wote watano.
Akaanza kuoa.
Na huyo wa pili naye kaoa, nishazaa watoto wangu wote watano.
Na vipi sasa kwenye masuala ya kuwakea watoto wake, masuala ya shuleni, chakula pale nyumbani kwa kipindi hicho sasa, akati ashaoa mke wa pili, mke wa kwanza, means kwamba ni mke wa pili kutoka kwako.
Chakula kikawa shida, tupati chakula kwa wakati, tunakula mlo mmoja tu saa ingine, tunashinda na njaa, tunalala na njaa, muda mwingine hatuna mlo maalumu. Ndo tukaenda enda hivyo hivyo tu mpaka mimi ndo akaamua kuniacha, akawa anaendelea kuishi na hao wanawake wawili aliokuwa nao, ndo mpaka leo anao hao wanawake. Lakini wale watoto ndo hawapi huduma. Kuna mwanangu wa kwanza alifaulu nini shule ya msingi, kaenda shuleni kusoma lakini kashindwa.
Tungependa sasa kujua baada ya kuwa na watoto, kabla ya kuwa ya hayo yote, ulikuwa umesema kwamba mlikuwa mnafanya biashara. Pengine baada ya kuwa na hao watoto na hapa na vile mpaka ende kwenda kuoa, alikuacha huko na biashara yoyote pale au mlikuwa mnajishughulisha na kitu gani ambacho kilikuwa kinasaidia nyinyi masuala ya kula hapa nyumbani na mambo mengine?
Ndo biashara zilikwisha kutokana yeye kaongeza familia nyingi.
Biashara gani mlikuwa mnafanya wewe na mmeo?
Tulikuwa tunafanya biashara ya duka, duka limeenda mpaka duka limekufa. Tukawa tunafanya biashara ya kusafirisha samaki kuleta huku Dar es Salaam, mpaka biashara zile zimekufa.
Na pengine hiyo biashara kufa akati ashakuwa na mke mwingine nje.
Ndio hiyo sababu hiyo ndio imesababisha biashara.
Kwa ina maana kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba alikuwa anatoa vitu dukani na kwenda kupeleka wanawake zake, au zile pesa za kukuzia biashara zikawa zinaishia huko nje kwa wanawake wengine.
Ndio imesababisha hivyo biashara kufa, hiyo duka limekufa kwa sababu hiyo, na hiyo biashara nyingine zo tukiendeleza nazo baada ya kufa duka nazo ndo zimeisha kwa sababu hiyo.
Na pengine ushaikaa naye siku moja chini kumweleza hali halisi kwamba mwenza wangu, mbona biashara haiendi vizuri, mbona maduka yanakufa tu bila taarifa, biashara hivyo?
Nimemueleza lakini hakuweza kunisikia, hakunijibu chochote.
Hakujibu chochote kile.
Ndo akawa anaendelea tuna habari zake hizo hizo tu mpaka mimi ndo ameniacha kabisa, amenipa talaka, ameniacha.
Kwa hapo mwanzo ulikuwa unasema kwamba mapenzi yalikuwa moto, watoto anawalea, anawakea. Ghafla tu baada ya kupata mwanamke mwingine kabadilika. Pengine kuhisi ni masuala ya manyanga, labda kaenda kwa mganga huyo mke kafanya nini na nini ili wewe usipendwe na familia yako.
Ajenda hata kwa mganga, yeye mwenyewe tu akili yake tu.
Akili yake.
Yeye mwenyewe tu akili yake tu.
Labda ikachezewa. Huwezi kuamini jambo kama akachezea na mwanamke ili apate kuwasahau nyie familia yake ya mwanzo, na umemzalia watoto watano, watoto wa kama wanne sikosei, wangapi wa kiume na wa kike hapo humo ndani.
Ndo hapo mimi sielewi, lakini inaweza kuwa akili yake tukaamua tu. Kwa sababu maisha yashakuwa magumu, wewe unaenda kuongeza wanawake wengine, maana yake yeye kapanga. Kwa nini asijiongeze pale kuona sisi tushakuwa na watoto, bora tuendelee kulea watoto wetu hawa kuliko kwenda kuongeza familia na maisha ndio yashakuwa magumu.
Pengine hujawahi kutumia labda njia ya asili kusema ngoja kwanza nikachunguze mwenza wangu yuko vipi, aidha labda kuna kitu kimempitia au ndo masuala ya hapa na pale tu ni akili yake.
Kuchunguza kama kwa waganga wa kienyeji au kuchunguzaje?
Hivyo hivyo.
Mimi nimechunguza lakini hakuna chochote kilichompitia, ameamua tu.
Na pengine ulipokwenda huko sasa, umeenda au watu waganga wakakwambieje kwamba mmeo yuko vipi?
Ameniambia yupo tu, lakini hapo kwa swala la kulogwa kulikuwa hakuna.
Kwa maana ilikuwa ni tabia yake direct.
Yeye umalaya tu ulimzidi basi.
Na kwa upande hao wa wake wenzio mnazungumza vizuri?
Au wake wenzangu mimi sizungumzi nao tena sasa hivi. Hatuzungumzi vizuri.
Mwanzo ilikuwaje?
Mwanzo tulikuwa tunazungumza vizuri, lakini ikaenda enda mara tukawa tuzungumzi vizuri, ndo mpaka mimi hapo natoka katika hiyo ndoa.
Na mazingira yenyewe yalikuwa mnakaa karibu au ndo labda mke mdogo hapa, mkubwa yupo Tandika, mwingine yupo Mwananyamala?
Maana yake yeye mke mmoja alikuwepo anakaa nani Muhoro. Kuna kijiji kimoja huo mkoa wa Pwani anaishi Muhoro, mmoja anaishi hapo hapo katika kijiji hicho hicho cha hapo kwetu mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, Msala ndo tunakokaa. Mmoja alikuwa hapo pamoja na mimi mwenyewe.
Kwenye mila zenu, wewe ni kabila gani?
Mimi Mdengereko.
Wandengereko. Sasa katika kabila imetokea hapa binti kaachika niseme kwenye ndoa Kwenye kimila hapo inasomwa vipi?
Kusomwa vipi kivipi?
Baba ni mkosi umemkuta katika ndoa yake au ndio hivyo binti yetu naye hajatulia? Yaani kivipi vipi pale kwenye mila wanazungumzia? Maana masuala mengine sometimes na mila huwa zinaongea ongea ndani yake.
Hapo sijapaelewa.
Okay, basi tuendelee tu mbele. Sasa kwa mfano mume wako amerudi sasa hivi hapo, anakutaka mrudiane, unaweza kukubali kurudiana naye?
Kurudiana naye?
Na ukiangalia
Kurudiana naye kama atarudi nitaweza nikarudiana naye.
na huko nje sasa hivi ana watoto wangapi kwa wake wengine?
Uko nje? Uko nje hao wanawake aliowaoa ana watoto 4.
Okay. Umesema masuala ya kuwahudumia watoto kwake ni ngumu sana.
Hawahudumii kabisa, hawahudumii kabisa. Huyo mmoja kashindwa kusoma, alifaulu kashindwa kusoma, mwingine kafaulu mwaka jana kashindwa kusoma, huyo mtoto mwanaume mwingine kafaulu kashindwa kusoma kutokana mimi hali yangu ngumu, sina biashara yoyote, sina kazi yoyote, kashindwa kusoma. Wenzake wamekwenda kusoma waliofaulu nao, yeye ajenda mpaka leo ipo nyumbani na hana kazi yoyote ya kufanya. Na huyo mwingine wa kike vile vile mwaka huu anamaliza shule ya msingi, lakini sidhani kama atasoma kwa hali ngumu ya maisha iliyokuwepo, na yeye hawajali kinini yoyote hawajali, ndo amekaa tu anafanya shughuli zake tu.
Vipi ushaitoka labda kwenda kuzungumza na upande wake sasa, kama kule labda na baba au na mama au na ndugu zake, kuwaelezea hii hali kwamba ndio tumeachana, lakini bado watoto hawaangalii, na ukiangalia hiyo ni damu yake yeye.
Nimeenda na mpaka serikalini kwa kwetu, nimefika serikalini, akiitwa haji serikalini, anakataa kuja. Mimi nishaenda mpaka mara 3 hapo serikalini nishakwenda, lakini afiki yeye, nafika mimi tu nakaa tu mpaka naamua kuondoka, yeye hafiki hapo serikalini.
Hapo unazungumzia ni serikali za mitaa au ni polisi kabisa?
Huko kwetu hakuna polisi, hakuna kituo cha polisi, isipokuwa kuna kama vile kwa mtendaji tu, mwenyekiti, ofisi ya mtendaji na mwenyekiti pale anaandikiwa barua, anaitwa moja kwa moja. Yeye haji, maana yake anafanya ujeuri, haji. Nakwenda mimi tu nakaa, nachukua narudi.
Ina maana kijijini kwenu hamna kabisa kituo cha polisi kiasi kwamba hata mwizi akikamatwa hapo mnachukua hatua gani sasa?
Huko kwetu hakuna kituo cha polisi. Mwizi akikamatwa ndo labda ipigwe simu Muhoro, kuna kijiji cha pili kinaitwa Muhoro, ndo aje maaskari waje kumkamata. Sio hapo kwetu hakuna kituo cha polisi, hata kama unafanyiwa jambo gumu huwezi kwenda kushitaki popote ukaweza kusikilizwa. Hata kama unafanyiwa manyanyaso kama hivyo, mimi nimeenda mara 3 na yeye kakataa kuja.
Kwena
Kama ingekuwepo kituo cha polisi ilibidi akamatwe awekwe ndani, lakini hakuna huko kwetu kituo cha polisi. Mtu hata kama anafanyiwa manyanyaso ndo unanyanyasika tu, unaishi tu hivyo hivyo. Matokeo yake ndo inakuwa hivyo.
pengine ashawahi kukupiga siku moja?
Kunipiga alikuwa ananipiga sana tu.
Na sababu zipi zilikuwa zinampelekea kukupiga?
Si hivyo vitendo anavyofanya, mimi nikilalamika yeye ndo ananiingia kunipiga. Ananipiga tu bila sababu yoyote. Kama hivyo wanaoa, ananifanyia mambo ya dhuluma, nikisema yeye ananiingia ananipiga tu. Ndio kila
Na ukienda kushtaki ndo atokei.
na nikienda kushitaki atokei, akiandikiwa barua afiki pale. Ndio inakuwa hivyo.
Okay, sasa ni muda wako. Hebu washauri wanaume wenye tabia hizo ambao wanakutazama hapa sasa hivi kutoka sehemu mbalimbali, ambao wanakuwa na tabia za kuwafanyia hivyo wanawake, kuwanyanyasa na kuwafanyia mambo mengine hata ambayo huwezi ukayasema hadharani. Washauri muda huu au wanaume wenye tabia kama hizo,
Ni washauri. Mimi nawapa ushauri wasiweze kuwadharau wake zao, waishi nao vizuri. Maisha magumu sasa hivi, wasomeshe watoto wao. Maisha sasa hivi bila kusoma huwezi ukaishi, bila ya elimu huwezi ukaishi. Wasiweze kuwadharau wake zao, wakafata vimada vya wa nje, matokeo yao watoto wao wanakuja kupata shida, wanakuwa kama machokolaa, kusoma hawasomi, kazi wanakuwa hawana.
ili hali baba yuko hai.
Baba yupo hai lakini watoto wanakuwa maisha magumu, na sasa hivi bila ya elimu huwezi ukaishi. Kitu chochote huwezi ukakifanya bila ya elimu.
Haya mama, wamekusikia, najua kabisa wamekusikia, na natumai mmepokea ushauri kutoka kwa mama. Jamani, wenye tabia kama za hizo alizozungumza hapo, jamani tuache, sio vizuri, hao ni wanawake eh? Okay mama, kuna watu wanakutazama hapa sasa, pengine una shida yoyote ambayo ungependa kuomba wakusaidie, muda wako huu.
Kuna watu wananitizama
Kama una shida yoyote, ombi lolote ambalo unahitaji,
na hata hivyo kuna mengine niliyasahau kuyaongea.
Ongea hayo, unasauje tena?
Sasa huyo bwana wenyewe mpaka sasa hivi mimi hapa unavyoniona mpaka ninafika hapa katika kijiji hiki, mpaka unavyoniona hivi nimezofu hivi, sio huu mwili wangu mimi ninaumwa.
Kwa maana mwanzo ulikuwa mtu mnene.
Nilikuwa mnene na afya zangu mzuri tu, lakini sasa hivi unaniona kama mtu mzee. Mimi sio mzee na sina ukubwa huo. Sema ndo matatizo tu haya yameni.
Pengine ni matatizo gani ambayo unapitia mpaka amepelekea wewe kuwa katika hali ambayo uko nayo?
Huyo bwana huyo ndo amenipa matatizo haya, manake ameniloga uchawi. Baada ya kuniacha ameniloga uchawi.
Na amekuloga wewe sasa, amekuloga vipi hapo? Iza usipate mume au ndio upitie maisha magumu magumu? Huo uchawi na gani?
Ndo ameniloga tu, amenitia uchawi mwilini, amenitupia nani mashetani mwilini hapa ndo ninaumwa, amenitupia mashetani ndo ninahangaika tu kupona siponi. Nikienda kwa wataalamu ndo ananiambia yeye ndo ameniloga, ndo kunikomesha tu, watoto kanisusia, watoto kuwapa kula hawapi, kuwasomesha hawasomeshi, na mimi mwenyewe ndo ameniloga. Hata hivyo ndo hapa yenyewe na maisha magumu mpaka basi, mpaka hela ya kula sina hapa.
Na pengine hapo unaishi kwa nani?
Naishi hapa mimi, naishi kwa dada yangu.
Pengine ushawahi kuzunguka sasa baada ya kuambiwa kurogwa, au unapokwenda huko kwa wataalamu wanakuambia pengine ni tiba gani ambayo inatakiwa ufanyiwe ili urudi katika hali yako ya kawaida.
Mimi ibidi kuna tiba nishapita kwa wataalamu wengi tu, na mpaka sasa hivi tena nimekaa pale nimebaki kushangaa, manake mpaka 200 200 zenyewe nilikuwa nazo na natembea mwa wataalamu, mpaka sasa hivi 200 zenyewe zimeniishia, ndo nimebaki pale kwa dada, nimechoka tu tena.
Kwa ina maana wao walikuwa wanakuambia kuna tiba, lakini tiba zenyewe huwa hazikusaidii.
Sio hazinisaidii, sema pesa sina. Wao wananiambia mimi nitoe pesa ndo anipatie tiba, pesa sina.
Pengine ni shilingi ngapi hiyo tiba ya kufanya wewe ukarudi katika hali yako ile ambayo ulikuwa mwanzo? Mama umesema kwamba ulikuwa ni mtu ambaye mwenye afya yake.
Pesa manake nishapita kwingi, nishapita kwingi kuangalia, kimfano wanasemaga wenyewe kupiga ramli. Nishaenda kupiga ramli sana tu kwa wataalamu mbalimbali. Mwingine utaenda utasikia nige mimi pesa 150,000, shida yako hiyo mimi nitaimudu hiyo kukutibu na kukutoa wewe shetani ambaye uliokuwa naye. Mwingine ukienda anakuambia toa laki, nitakutibu na nitakutoa hiyo shetani ambaye uliokuwa naye. Mwingine 100,000, mwingine 150,000, mwingine 200,000.
Kwa upande wako wewe ni Muislamu.
Mimi Muislamu.
Okay. Ukuchukua labda nafasi au hatua ya kumfuata shehe au msoma dua yote akakusomea?
Nimekwenda kuna shehe mmoja nimekwenda naye hivyo hivyo, nimeenda ameniombea dua la Kiislamu. Ameniombea dua, yeye amechukua pesa pale shilingi 50,000, na hivyo hivyo ndugu zangu amenichangia changia, nikapata pesa 50,000, ameenda ameniombea dua, lakini mpaka sasa yule shetani hajatoka, lakini bado matatizo ndio yananielemea tu.
Pengine na wewe shetani anakuaffect vipi? Yaani madhara gani ambayo anakufanya wewe yani ukawa uko zoofu? Pengine kuna muda wewe unapandisha, kuna vitu gani ambavyo unapitia pengine labda usiku ukilala ndo maruweruwe tu uelewi?
Muda mwingine ninapandisha mpaka shetani anaongea. Anaongea akiulizwa anasema mimi nimetoka sehemu fulani.
Ambako ni kijijini kwenu huko?
Anasema mimi nimetoka kijijini kwenu na hata hivyo nimetumwa nije kukuua mara moja, nimetumwa na mtu mwanamme. Anasema na sitoki mpaka nikutoe roho, na anataja nilikotoka kwa huyo mume wangu huyo alioniacha, huyo ndo alionitupia huyo mdudu.
Aisee, pole sana. Pengine ni matibabu ya shilingi ngapi ambayo yanahitajika sasa indirect, maana umezungumza hapa kwa mwili 100,000, mwili 150,000. Kwa hiyo waombe wanaotufuatilia wataguswa kuchangia kutokana na hiyo hali, maana hiyo hali ni ya kiasili, traditional way wametumia mpaka kuja kukuharibu wewe. Kwa hiyo nyakati hii tumia kuwaomba wafuatiliaji wetu wapo wapendwa kabisa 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 wa Fety Media, ili wapate kusaidia kile ambacho wako nacho, na pia utaachia na namba yako ambayo itakuwa inapatikana muda wote, ili iwe ni rahisi kwao wao kukupata haraka. Namba ya simu.
Namba ya simu kichwani sina, ila nimeiandika kwenye simu tu, kichwani mwangu sijaizingatia kusema kweli.
Mambo mengi, pole sana.
Na namba mbili Tigo na Airtel, lakini zote sijazizingatia kichwani mwangu, lakini simu ninayo.
Pengine unazo hapa?
Zipo.
Tuangalizie kidogo hapa, labda tunaweza tukazitaja kwenye simu.
Umesave vipi? Labda tukusaidie
Umu. Kuna namba ya Airtel nimesave Mama Amina.
Mama Amina.
Hiyo ya Tigo hiyo sijaisave.
Mama Amina. Okay, basi tutaichukua namba yako alafu tutaenda kuiacha pale kwenye ile video tutavoipost hujaikuta.
Ipo humo.
Namba yake ambayo unaweza kumpata kwa haraka zaidi ni 0715 0792 56. Hiyo namba ya Tigo 0715 0792 56. Unampata vilivyo kabisa mama yetu, dada yetu hapa. Na namba yake nyingine ya Airtel ni 0682 91 95 34, 0682 91 95 34. Unampata vivyo kabisa katika hizo namba zake mbili za Airtel na Tigo. Nikukumbushe tu kwa ambaye bado kusubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe na kutana on notification. Share na ndugu jamaa rafiki apate kujua kipi kinakuwa kina happen huku Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.